Wakizungumza na ITV, baadhi ya wanafunzi waliokutwa kwenye shule ambazo tayari zimeanza mgomo na ambao walikuwa kwenye maandamano wameiomba serikali kulipa madai ya walimu ili kuondokana na mgomo huo ambao utachangia kushusha kiwango cha elimu, hasa ikizingatiwa kwa siku chache zijazo wanatakiwa kuanza mitihani.
Hata kutupa haki yetu kwa sababu gani? Leo toka asubuhi hawajatufundisha chochote na hatujasoma. Na tena walimu kila siku wanakaa ofisini ndio wanataka kutufundisha mpaka watakapojisikia.
Walimu wamegoma, wanatufungia milango, wanatupiga madarasani. Kwa hiyo sisi tunaandamana, tunataka haki yetu. Wenyewe walisoma na sisi tunataka tusome.
Hapana, sijafundishwa. Tumefika shule, tumefika shule walimu hamna, kwa hiyo tukakaa na kuanza kujisomea wenyewe, lakini kiukweli walimu hakuna.
Walimu hao wamekuwa na maoni tofauti juu ya mgomo huo, huku baadhi ya shule ikiwemo shule ya msingi Mshikamano iliyopo Mbezi Luis na shule ya msingi Ilala, walimu wakuu ambao hawakutaka kupigwa picha wakikanusha kutokuwepo kwa mgomo, wakati walimu wanakiri kuwa hawajaingia darasani tangu asubuhi.
Jamani, kwa kweli hili tatizo la walimu mara kwa mara, jamani, litafutie ufumbuzi. Walimu waweze kupewa haki zao. Nafikiri walimu wakipewa haki zao, haya mambo ya migomo hayatakuwepo. Kwa hiyo mimi naishauri serikali iwe sikivu, iweze kukaa na watu wa chama chetu cha walimu, viongozi chama cha walimu Tanzania, ili tuweze kumaliza hili tatizo.
Bwana Gracious Mkoba ni rais wa chama cha walimu Tanzania. Akizungumzia swala la mgomo, amesema mgomo huo ni halali kwani wamefuata taratibu zote za kisheria na kuitaka serikali kuacha vitisho kwa walimu, badala yake itekeleze wajibu wake kwa kuwalipa madai yao.
Lakini jambo la pili, walimu walioko kwenye mgomo wajue kwamba ni mgomo halali, wajue tunafuata sheria za nchi, hatujakiuka kipengele hata kimoja. Mgomo utaendelea mpaka mwisho tutakapokuwa tumepata mafanikio, na hakuna mwalimu yote atakayechukuliwa hatua. Kama kuna walimu ambao wamekuja kazini leo kwa kutojua maskini, kesho kesho asionekane, walale nyumbani tu wapumzike.
Kutokana na mgomo huo, serikali kupitia waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Mheshimiwa Shukuru Kawambwa imetoa onyo kwa walimu ambao wanashawishi na kuwatumia wanafunzi katika mgogoro huo baina yao na serikali, na kwamba watakaobainika watachukuliwa hatua kali.
Serikali inatoa onyo kwa baadhi ya walimu ambao wanashawishi na kuwatumia wanafunzi katika mgogoro huu. Hii si sawa kabisa, wala hii si haki hata kidogo. Wanafunzi wasihusishwe wala kutumiwa katika mgogoro huu ambao ni mgogoro baina ya serikali na walimu, si mgogoro baina ya serikali na wanafunzi. Kuwatumia wao kama sehemu na chanzo cha mgogoro si jambo la busara, na jambo hili liachwe mara moja. Mwisho, napenda kuwasihi wazazi, napenda kuwasihi walezi na jamii kwa ujumla kuwa wasikubali na wawazuie na wawakataze watoto wao kutumiwa au kuhusishwa kwenye mgogoro huu ambao unaweza kuwahatarishia usalama wao ama unaweza kuwahatarishia hata maisha ya watoto wao.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.